Huwa tunaumwa kichwa au mafua, mfukoni na panado zetu, katikati ya mtaa, jua kali, tunapiga mishe zetu fresh, yani kwa ajili ya familia. Ukituona utaelewa tu kuwa hatutafuti kwa ajili ya kuwa matajiri, bali kuhakikisha kesho hatulali njaa au hatukosi nauli ya kwenda kwenye vibarua vyetu vya kubangaiza. Unajua maana ya mtoto? Unajua maana ya familia? Hakuna vikubwa mifukoni, lakini wazazi wakipiga simu huwa hatuzikimbii. Tunaamini ipo baraka hata kwenye huruma yao kwa kukosa walichotuomba. Tupo single kwa sababu hatuna mtaji wa kuanzisha mahusiano. Ndugu wenye mali wana dharura kwenye kila changamoto ya dhati inayotukabili. Msaada tunaopata kwa marafiki ni pole kwenye matatizo yanayohitaji utatuzi. Wanaroga sirini, alafu mbele ya macho yetu wanatuambia God did. Hatujui tukifa leo watoto wetu tutawaachia urithi upi, maana hata hizi suruali zetu zilizopauka hatuna uhakika kama zitawatosha. Kama ni drafti, basi tumeshaliwa kete zote za bahati. Maisha yetu hayana dira hata yakutane na mafuta ya Mwamposa au kisomo cha Hamidi Kishki. Tunaishi na huzuni ya muda mwingi, mpaka inapotokea furaha tunahisi ni mtego. Tumezizoea shida mpaka huwa tunadhani raha imeumbwa kwa matabaka. Lakini yote juu ya yote.